Mume wangu, mimi leo nimekaa nimefikiria. Nikachekecha ya maisha tunayoishi.
Ndio.
Yaani nikaona nije na wazo jipya.
Haya, unawaza lipi mtoto wa kike?
Kama unavyonijua, mimi mama plani na plani zangu hazijai kufeli.
Sana.
Lakini hii plani ya leo ya mume wangu hiyo tunatoboa maisha.
Hebu ngoja nikusogelee. Hiyo plani iko vipi?
Yaani ukinisikiliza vizuri na ukifanya nachotaka mimi, mume wangu tumetoboa maisha, tumetoboa kabisa. Hivi kabisa kwa upe naona.
Yaani mimi niko tayari kwa lolote lile. Yaani kwa nini tuseme labda kwa chochote kile unachokitaka wewe mke wangu. Mimi niko tayari. Yaani kwa masharti yoyote yale.
Yaani nimekuja na plani kabambe mume wangu. Naomba usiniangushe, wewe ukitetereka tu tumekwisha.
Mimi niko ngangari.
Huo ni mchezo hatari.
Mimi niko vizuri.
Mume wangu. Unaniapia kweli uko tayari kwenye hii plani?
Tere BS Sebre.
Kwanza kwenye hiyo plani sharti la kwanza usiwe na wivu.
Ama kwenye wivu sasa, wivu. Haya, nitavumilia.
Yaani nakwenda kabisa mume wangu, yaani hiyo ongea ongea yako inaonekana ili dili hutaliweza na katika mpango unaenda kuharibu wewe, tunaenda kufeli sasa, unaona mambo yako.
Kufeli haitowezekana. Haya ni maisha mke wangu. Sasa usema hapo kwenye wivu kidogo, wewe mke wangu sio tena mzuri nakupenda. Labda ndio hivyo. Kidogo ndo nimefikiria fikiria hapo. Hapo kidogo kama pagumu lakini nimekubali haina shida. Twende
Hivi mume wangu nikuulize swali. Pesa na mke wako bora nini?
Bora pesa. Mke utaoa hata mwingine.
Ah, haya ndio mambo sasa. Na mimi bora pesa, mwanaume nitapata hata mwingine HD. Yaani bora pesa, mwanaume nitampata mwingine. Si ndio? Sasa sikiza mume wangu. Mimi kuna lile jamaa lako fulani linakaa mtaa juu kule lile ni milasta milasta ile. Lile si linanifuatilia.
Acha bwana wewe.
Yaani kila siku dele mimi nantimbia.
Mimi nilikuwa namuona sana yule dogo, yaani yule dogo nilikuwa namuona muda mrefu sana nilikuwa nakufuatilia yule.
Kumbe. Sasa sikiliza, tuachane nayo. Ondoa mambo ya wivu pembeni. Mume wangu, hivi unaonaje kama tukifanya plani hii? Sikia mume wangu, acha sasa mbona umekosa furaha ghafla?
Aone anyway, tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
Mume wangu, sio ukaenda kuharibu plani.
Ah, mimi na sasa la sijapita kweli. Ah, tuendelee tu, haina shida.
Wewe uniamini mkeo.
Nakuamini. Wewe leta hiyo plani.
Hapo unaonyesha kabisa hii kazi hutaiweza sababu unafanya yani kilo upande. Mimi sitaki hivyo sasa.
Inategemea wewe, maliza maneno basi. Unaenda mbele hadi nyuma ndo nachokuelewa.
Sasa sikiliza mume wangu. Mimi nataka wewe uigize kipofu. Unaonaje hilo? Yaani nafanyaje? Mimi yule Asi ananifuatilia. Mimi namwambia bwana njoo, njoo mpaka nyumbani. Umeona? Mimi nitamleta hapa nyumbani.
Ila siingie ndani.
Haizi kuingia ndani. Akishafika hapa mimi nitamwambia bwana mume wangu kipofu na wewe ujifanye kama uoni. Umeona? Hapa mjini siku hizi watu wanaishi kwa akili.
Ndio.
Umeona? Unajifanya kama uoni kweli yani, umenielewa? Akishakuja hapa akiniambia huyu nani?
Yaani
Hivyo hivyo. Ah. Hivyo hivyo.
Mbona
Hivyo yani mume wangu ni yani ndio maana yeye yani wewe ndio chaguo lako.
Ile plani nazijua hizo.
Yaani Hapo sasa umenifurahisha.
Mimi si mtoto wa mjini bwana.
Yaani unavyomwelebosa macho hivyo. Hivyo hivyo nakuomba usije ukakosea mume wangu.
Haina shida.
Sababu jitu lenyewe unaona alivyokaa kama gaidi gaidi. Tukifanya ukibugi pale unapigwa wewe na unauawa mimi naondoka.
Ah,
Umeona? Kwa nikishafika naye hapa nitamwambia bwana mume wangu leo haoni, najifanya na kukongoja huku na huku na kushika mkono. Mke wangu tena ukaninawishi, najifanya na kupeleka uani. Sasa mume wangu sije ukayakanyaga. Akishanipa hela tu, wewe unaanza kufanya nini? Kumkoromea na mwashia moto kweli kweli hapo tutakuwa tushaingiza hela.
Hapo haina shida hiyo.
Sasa ukifanya manjegeka itakula kwako.
Haina noma, itakula kwetu.
Sasa twende kwenye plan. Twende kwenye plan. Mume wangu usiniangushe.
Aya, katoka sasa hivi fimbo, sisi kipofu anakuwa na fimbo.
Nakwambiaje mimi kila kitu namaliza mume wangu. Yaani fanya mazoezi kama unaweza hilo jambo.
Okay.
Hapo ndo umefika. Yaani naomba utulie, urelax, mwanaume haoni. Cha kwanza, cha pili, hamna kukuzuia, hamna mpangaji yote, tuko wenyewe mimi na yeye. Kwa mimi niko na kero tu, na kaa jitu alioni kila sehemu nalipeleka mimi, chooni nalipeleka mimi. Sasa nimechoka, nikaona tu nikukubalie.
Jamani baby, usiniponze lakini.
Ah, wewe uniamini?
Sio kwamba sikuamini.
Ngoja kwanza nimwite umuone.
Hapo.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam. Kuna mgeni, nasikia kuna.
Mgeni amekuja kusalimia rafiki yangu. Taratibu mwanangu, taratibu.
Wow. Kama sauti ya mgeni vile.
Taratibu mume wangu. Huku baba huku. Huku. Taratibu, sijui ulete mkono mume wangu. Mgeni yuko kwa pale, taratibu.
Mgeni kama mgeni wa kiume.
Ni yule rafiki yangu yule. Hata wewe unamjua yule rafiki yako tumekuja kusalimia yule rasi yule.
Ile lazi yule.
Yule wa kule juu. Nikamwambia yupo. Toka apate ajali yupo. Vaa viatu hivi hapa baba. Vaa viatu.
Sasa nasikia kama sauti yake.
Nani jirani? Nipo hapa jirani.
Ndio huyo.
Ndio huyo huyo mume wangu.
Nipo jirani.
Mungu usoge kwa pale ukae.
Usimsumbue bwana. Ngoja nimfuate. Heshima yako jirani.
Marahaba.
Bwana.
Ndio.
Pole kwa matatizo.
Mimi ndo kama kawaida.
Ndio.
Nimetimiwa mate na nyoka kobra huyo.
Si. Kweli hujafa hujaumbika.
Ni kweli kobra kanitemea mate basi mwenzangu wake ilikuwa bala duniani.
Pole sana jirani.
Haya, mambo yanaendaje?
Mambo kama alivyopangwa na Mwenyezi Mungu.
Niko hapa mama wangu, niko hapa. Ulikuwa unasema?
Niseme nini?
Mimi nilikuwa nasema mama wangu ukae hapo kidogo. Unajua?
Nipumzike.
Ukae hapo upumzike. Huyu yaani mume wangu unajua, sikiliza nikwambie jirani. Mume wangu yani toka ilipopata ile ajali haoni kabisa.
Kweli.
Angalia sije kakuangukia. Angalia sije kakuangukia. Taratibu mume wangu, taratibu.
Taratibu.
Hapo hapo. Sasa wewe usiwe na wasiwasi yoyote, umesikia? Huyu ni habari yake.
Kabisa.
Kisha habari yake. Una wasiwasi naye?
Kwa hiyo
hebu tukae kwanza hapa.
Haya ndio maneno.
Yaani yule haoni. Kwa nini unakuwa na uniamini? Uniamini kabisa.
Ana kuamini mpaka hapo nishakuamini.
Yaani nakwambia toka nilipopata ajali. Wow. Nakwambia ni wapo hapo tu nyumbani. Wewe haendi kokote, mimi chooni nimpeleke.
Nasa ajali tu ya magari makubwa. Kobra kanikojolea, kanitemea mate, kobra nyoka aina kobra.
Mume wangu utapona tu, mume wangu utapona.
Pole sana. Kwa hiyo sasa
Na wewe pia pole sana. Pole.
Sasa mimi nakusikiliza wewe, ndio nakaa hapa mume wangu.
Tukajenge hapo.
Nanili. Tunaweza tu tukaongea, sio na wasiwasi.
Tuongee.
Kwanza anasinzia hivi.
Hapo sawa. Yo baby wewe. Umenikosha sana.
Ulikuwa na wasiwasi sana.
Wasiwasi ndio muhimu bwana.
Usijali, lakini kama huyu hapo sasa atakufanya nini? Atakufanya nini huyu?
Wewe unapenda kumpa mtu moyo wewe.
Nilikuwa na shida na shilingi 7,000 tu. Nikwambie maana.
7,000 tu baby. Imeisha hiyo.
Utanipatia?
Nitakupatia usijali.
Basi sawa.
Sasa.
Mume wangu.
Mawingu mawingu, mvua imenyesha leo.
Hali ya hewa leo mvua imenyesha nyesha.
Ndio maana usingizi unanibana muda wote.
Yaani sijui nipeleke akapumzike ili nanilii tuweze kuendelea na shughuli nyingine eti. Au tumwache hapo hapo.
Wewe Wewe tu. Mimi nakusikiliza wewe.
Hebu bwana tuingie ndani.
Ingie ndani. Haya ndio maneno. Sasa mbona unanyanyuka peke yako uninyanyui baby?
Karibu.
Haya, asante. Asante sana. Asante.
Umeingia ndani. Umeingia ndani. Umeingia ndani. Mwache tu. Nijua mimi nani. Mbona nachelewa? Kuna namna huko. Mke wangu mbona chelewa humo ndani? Si umeingia na mgeni na bwana mdogo?
Mume wangu.
Mbona mnachelewa humu vipi?
Sasa wewe mume wangu unapopiga kelele na blouse issue itaharibu issue, eh? Kwani tumepanga plani gani?
Mimi nayo mimi roho inauma. Japo sina wivu kiroho inaniuma, mnachelewa chelewa humu ndani vipi?
Mume wangu, unataka uvumilie na uliniambia mwenyewe. Wow. Sasa inakuwaje unaongea kabisa nasikia. Utaharibu mume wangu misheni.
Ah, basi
Hebu vumilia vumilia kidogo. Sasa bado kidogo tu, bado kidogo, wewe subiri.
Kidogo hiyo vipi? Jamii sasa vipi hiyo? Bado kidogo kazi anayo.
Nitamfukua mihela yote, subiri atoke tu. Oye! Ah, leo inauma. Ananichiti kweli huyu. Wow! Atakuwa ananichiti kweli huyu. Halo. Sio kanikanyagia kweli huyu. Wewe haiwezekani. Uvumilivu umenishinda. Wewe nikamtoe baruti. Wewe. Mimi kipofu. Mtu kipofu. Halo wewe.
Naam.
Oya, uvumilivu umenishinda vipi?
Eh, mume wangu ndo tunanilini.
Nini? Ah, wewe.
So
Wewe.
Wewe mzee vipi?
Sio mzee vipi?
mume wangu bwana.
Vipi bwana?
Ujue mimi sio kipofu sawa? Nimekuona muda wote, nimepata habari unamfuatilia mke wangu muda wote. Mimi sio kipofu. Au ulikuwa unafanya nini na mke wangu?
Unamuuliza nani?
Eh.
Niache kwanza ndio tuongee basi. Mzee vipi?
Toa ulicho nacho. Toa kila kitu nitakumaliza.
Nilikwambia mwanamke unaniponza, unaona sasa?
Nitakumaliza, toa ulicho nacho nikwambia nitakumaliza.
Basi mzee, ngoja.
Toa mahela hayo.
Ngoja, ngoja.
Unatoa toe.
Ngoja nikupe.
Toa hela hizo.
Ngoja nikupe basi.
Ah, toa hela hizo.
Shingo hii.
Toa kitu. Pumbavu. Tembea, tembea. Kwenda, tembea. Pumbavu.
Hizo njaa hizo.
Njaa. Jione minywele kama mpunga kisele. Umeingia choo cha kike. Hilo limeingia choo cha kike.
Mume wangu mimi si nilikwambia.
Kweli bwana mie. Basi tena sija katurudia twenzetu. Kaingia choo cha kike huyo.